Na mtazamaji, tukitoka huko wacha tuelekee maeneo ya Voi, huku siasa zikiendelea kurindimwa sehemu mbalimbali ya nchi. Wajane kwenye eneo la Voi wamefiwa na kikosi maalum cha katibu wa usalama Raymond Omollo katika hafla ya kuchangisha pesa za kuwawezesha kiuchumi, huku Rais William Ruto akipigiwa debe kutokana na miradi ya serikali yake. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Wajane nne kutoka wadi ya Kaloleni eneo bunge la Voi wameweza kunufaika na shilingi milioni 1 katika hafla ya kuwawezesha iliyoongozwa na wageni kutoka kwa afisi ya katibu Raymond Omollo walioalikwa na Rama Master. Shughuli hii ikishamiri siasa za kumpigia debe Rais William Ruto kuchaguliwa kwa awamu ya pili.
Tukiwapatia hizo pesa, tunataka mjiinue. Na kwa sababu serikali ya William Ruto kupitia kwa ofisi ya Raymond Omollo imesimama na wajane, si ndio? Tutawapatia pesa ya biashara mjiinue, na pesa pia ya kunukisha kitunguu kwa boma, ndio msikule kina mama hai, tunapatana polepole, ndio pesa ya kitunguu ikuwe tofauti na pesa ya biashara ikuwe tofauti, si ndio? Na ndio maana tunasema wakati mwingine tukirudi ile pahali ambapo tumekutoa tusikupate umebaki hapo, si ndio? Si tumesema hii maneno ni bottom bottom, na ndio maana tukisema tafadhali mpe Mheshimiwa William Ruto round ngapi? Na ndio maana unaona hii t-shirt yangu imeandikwa nini? Ruto afanye nini? Ruto apewe, si ndio? Apewe vizuri sana kabisa, na apewe round yake ya ngapi? Ruto apewe round yake ya ngapi? Haya, nione two term ya Mheshimiwa Ruto, two term, two term, two term, two term.
Si mulisikia Nyota program? Si kuna vijana wetu kutoka hapa Voi walipata Nyota program? Na kila ward serikali ilikuwa inatafuta vijana 40. Maendeleo si maendeleo? Na ndio maana tukisema two term, tunasema two term kwa sababu tunaona ile kazi ambayo President William Ruto anafanya. Ili tuhakikishe president amemaliza kujenga mabarabara, lazima tumpe nini? Two term. Ili tuhakikishe president wetu amemaliza kujenga affordable housing, tumpatie nini? Ili SHA iendelee kufanya kazi, tupatie president wetu nini?
Ni baadhi tu ya kauli za wanenaji wakiongozwa na Victor Ayugi na Sheila Sifuma kutoka kwa afisi hiyo ya katibu Raymond Omollo. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.